Mambo, karibu tena, nimerejea tena mama wa mastori. Nimekuja kupatia story ambayo inamuhusu Nana. Wanamuita Nana Mapozi eti. Yes, Nana ni video vixen ambaye alihusika katika video I Love You Rayvanny. Sasa tunafahamishwa kwamba Nana amejifungua siku ya jana na tayari sasa hivi Nana ni mama. Story kubwa imekuja, mtoto ni wa nani? Kwa sababu kipindi kile Nana ana shoot na Rayvanny, ndio story zilivuma kwamba Nana ni mjamzito. Baada ya kama muda mfupi kwamba Nana ni mjamzito, amenasa ujauzito wa Rayvanny na ikawa chanzo cha Fahima na Rayvanny kutofautiana. Sasa hatimaye Nana amejifungua. Watu wanajiuliza, Jaden amepata mdogo wake kutoka baba yake, mama tofauti, au labda Nana kwa yale majibu yake ambayo alikuwa akitupatia kwamba ana mtu wake, basi yule mtoto ni wa mtu wake. Watu wamebakia dilema, lakini story kubwa unaambiwa mambo ni mazito. Na tumeona juzi Rayvanny ameweza kufuta posti zote katika Instagram page yake, lakini tunaambiwa kwamba mambo ni mazito, hakufuta bure bure, sijui mara Nana anahusika mara nini. Haya, mi ngoja nianze kukupenyezea nyepesi nyepesi ambazo zimeweza kunifikia, nikasema si mbaya niweze kukujuza kwamba umfahamu Nana. Ukitazama video ya I Love You ya Rayvanny utakuwa umemuona dada mdada fulani hivi ana asili kama ya Kiarabu Arabu hivi, kwa sababu yeye ni chotara ukimtazama, na ni kweli ana asili ya Kiarabu, ana vinywele fulani vizuri, kapua kake karefu, basi mashallah ameumbwa kaumbika, mrembo tu kwenye uzuri na urembo tunasema kweli Nana ni mrembo, ingawa watu wanasemaga kwamba eti Nana na Fahyvanny nani mkali, mimi sijui eti wewe unaonaje Nana na Fahyvanny nani mkali? Tuachane na hayo. Nana na Rayvanny baada ya kushuti ile video ya I Love You zilizuka story nyingi sana. Cha kwanza ambacho kwanza kilileta utofauti na hata baadhi ya watu wakaanza kuwafuatilia katika ile video yao, kuna clip moja ilikuwa inaonyesha kwamba kuna condom iliyotumika pale kitandani. Ile condom iliyotumika ilileta maneno mengi sana mpaka Rayvanny akawa anajishangaa. Anasema mbona mimi sikuiona condom iliyotumika, nyie mlionaje? Wajuzi wa mambo wakazumu wakazumu, hatimaye wakaiona. Kama unakumbuka ni story ambazo zimeshapita tulikuletea na naimani ulizifuatilia. Kama hujafuatilia unaweza kupita hapo chini katika YouTube channel yetu kwenye mastori yaliyopita na mwaka jana huko utakuwa umeona. Sasa baada ya zile story za ile condom iliyotumika kuonekana katika ile video yao, mambo yakawa mengi sana. Rayvanny kawa haiwezi kuisha masaa mawili amemposti Nana, haiwezi kupita masaa matatu amemposti Nana. Jua anakuwa anaposti kufanya promo ya ngoma yake, lakini mwanamke wake mzazi mwenzie Fahima akawa kama anachukizwa kwamba kila baada ya dakika mbili umemposti Nana. Huyu Nana ni nani? Hata kama umeshoot, mbona umeshoot nyimbo nyingi hujawafanyia ma video vixen au wengine hivyo? Huyu Nana tu, Nana tu, mbona kama inakuwa hivi? Mwisho wa siku Fahima ujasiri ukamshinda kama mwanamke, na unajua tena mapenzi roho yake Rayvanny mwenyewe handsome kweli kweli, aka kama anaona Nana ananiibia. Fahima akaanza figisu figisu, mara ananuna mara hivi, na tukaanza kusikia story kwamba ni kweli Nana na Rayvanny wamedate. Stories zikaenda, mwisho siku Fahima akaamua kuandika Instagram kwamba oh, unamposti posti sijui na nini. Yani Fahima kuna ujumbe fulani ambao aliuandika, kwa sababu Fahima aliclean page yake, ashagafuta posti. Kama angekuwa hajafuta tungerudi nikakusomea tukaikuta. Kaandika kama dongo kumpiga Rayvanny kuna huyo Nana wake, lakini mwisho siku Nana akaulizwa, Nana labda una Rayvanny mkoje? Nana kaa kama vile anaruka ruka, oh mara mimi na mtu wangu, oh mara kwani kuna ubaya, oh mara hivi. Watu wakanasema hii kuna ubaya inasimamaje? Kwa sababu unaposema mtu kuna ubaya it means kwamba mnaweza mkapatana, mnaweza mkaa kuna siri nyuma yenu au kusiwe na siri, kwa sababu neno kuna ubaya lina tafsiri nyingi ese, unajua lina tafsiri nyingi. Basi mwisho siku Rayvanny alikuja kuandika ujumbe mzito sana, akasema ameamua kuachana na mzazi mwenzake Fahima, na hiyo yote ni kwa sababu Fahima amekuwa akimlazimisha kufanya vitu ambavyo haviko ndani ya uwezo wake. Hapo watu wakaanza kujumlisha yale mawigi ya milioni 2, sijui photoshoot, sijui nini. Mwisho siku waliachana, Fahima akaondoka karudi kwao Bahari Beach, maisha mengine akaendelea. Lakini tulikuja kuona Fahima alirejea tena kwa Rayvanny, wakaendelea kuwa sawa, ingawa tuliambiwa kwamba hajarejea kabisa nyumbani kwa Rayvanny kuweza kuishi pamoja, lakini kimahusiano walirejeana. Ila mwisho wa siku sasa hapa katikati tena tukaanza kusikia tena kimenuka, Fahima na Rayvanny walirejeana kwa makubaliano ya kulea mtoto tu, sio mahusiano tena kuwa wapenzi. Kwa hiyo Jaden akiumwa Rayvanny atatoa matumizi, Jaden akiwa hivi, sijui kama vile alivyokuwa na birthday party watamfanyia. Hata mwaka huu unaona hawajafanya birthday party ya mtoto kama miaka mingine. It means kwamba Fahima bado ana ile jealous, yani bado ana wivu, ana chuki, yani hajafurahi kuona wanarejeana katika malezi ya mtoto, kwa sababu Fahima anampenda sana Rayvanny, lakini wao waliamua kurejeana kwa sababu tu ya malezi ya mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yakawa hivyo, lakini tukaja tukajuzwa kwamba Rayvanny mpaka kuamua kumwambia vile Fahima alijua tayari Nana ana ujauzito wake, ndio maana akaona amwambie vile Fahima ili tu aendelee kulea mtoto, wasiendelee kubana na banana sana, akashindwa kumhudumia mtoto mwingine kama Fahima ataweza kurejea nyumbani. Lakini sasa mwisho siku tunafahamishwa kwamba Nana amejifungua siku ya jana na tayari Nana amekuwa mama. Kizungumkuti Inakuja, mtoto ni wa nani? Hili ndio swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, linakosa majibu. Watu wanatamani walau hata wamuone sura mapema ili waweze kujua inakuwaje, amefanana na Rayvanny au amefanana na mtu mwingine. Kuna mtu mmoja alikumbushia yale maswali ambayo alikuwa akiulizwa Nana zamani kwamba Nana una ujauzito? Nana anajibu hapana, sina ujauzito, ndio tumbo langu lilivyo. Nana una ujauzito tena wa Rayvanny? Hapana, nina mtu wangu na sina ujauzito mimi. Basi bwana, Nana jana akajifungua, anatukumbushia namna ambavyo Nana alikuwa akiuliza maswali. Mwingine akasema kwamba jamani, Nana amejifungua ila kizungumkuti kinakuja kwa baba wa mtoto. Mimi nikasema okay, wacha tufuatilie. Lakini kuna mwanaume mmoja ambaye Nana amekuwa akimposti mara nyingi katika Instagram page yake. Ni mwanaume fulani hivi mbonge mbonge kidogo, ni mweusi, ana mwili, ana mikono. Amekuwa akimposti sana katika Instagram page yake, na hata siku za nyuma tu hapo ametoka kumposti, anamwambia kwamba I miss you, nakupenda sana, sijui pale unapokuwa kimya, unapokuwa mbali na mimi, sijui vitu kama hizo alikuwa akimpostia. Anasema kwamba you are my heart since day one, kwamba yeye ni moyo wake toka siku ya kwanza wanaonana. Kati moyo unatembea nao afu unamuita mwanaume wewe ni moyo wangu, au mwanaume unamuita mwanamke wewe ni moyo wangu. Acheni kudanganya wenzenu. Wewe moyo wako unao, kama yeye ndo moyo wako, mbona akikuzimia simu haufi au akiondoka haufi? Haya bwana. Kwa hiyo inavyoonekana watu wamebaki wakijiuliza ni yupi baba sahihi kati ya Rayvanny au huyu mwanaume ambaye Nana amekuwa akimposti sana katika Instagram page yake. Kwa mujibu wa Rayvanny, alipokuwa akiulizwa maswali kuhusiana na Nana, alikuwa anasema kwamba haja date na Nana. Nana alimtumia kama video vixen tu kama watu wengine ambao wametumika katika video zake zingine. Anamtumia mtu kama video vixen, maisha mengine yanaendelea. Lakini swala la kusema kwamba ni mtu ambaye amekuwa naye katika mahusiano, hilo amekuwa akilikataa. Anasema sijawahi kudate na Nana, na hata Faima alipokuwa akimlazimisha ndio maana alikuwa anachukia, kwa sababu anajua kwamba ni kama vile mtu unamvunjia heshima, ni mtu ambaye amehusika tu katika video yake, lakini story mnaanza kuzusha kwamba amedate naye, amedate naye. Kile kitu kwa kinamkera sana Rayvanny. Si mara moja wala mara mbili amekuwa akiulizwa katika baadhi ya interview, anamkana Nana, anasema no, kama amewahi kuona niko na mavideo vixen wengine ndivyo ambavyo nilikuwa na Nana. Lakini haya masuala ya kwanza kusema kwamba sijui nimehusika. Kuna dada mmoja pia amehusika katika video yake, anaitwa Shai Apple, kama unamfahamu, ni mke wa mchezaji wa timu ya Mtibwa Sugar kule mkoani Morogoro, anaitwa Humud, mke wa Humud pia amehusika katika video ya Rayvanny. Lakini hata yeye pia walianza kuhusisha story kwamba oh, amedate na Shai Apple bwana, Shai Apple ni demu wake. Watu wakamwambia semeni mengine, Shai Apple ni mke wa Humud, na kama mnavyowaona wanapostiana kila kukicha. Watu wakasema no, anaweza kawa ni mke wa mtu lakini akapitiwa, si unajua tena wanawake, superstar huyo, nani ambaye hataki kudate na superstar? Mwisho wa siku maisha mengine yanatokea, mambo yanaendelea, hatimaye wanakuwa na mahusiano. Ndio kitu ambacho watu walisema. Lakini kwa upande wa Nana amekuwa akikataa, akiambiwa Nana una ujauzito, alikuwa anakataa. Na hili linaleta taswira kwamba hata ujauzito, hata mtoto atakuwa ni wa Rayvanny, kwa sababu hata ujauzito Nana alikuwa anaukataa. Akiambiwa Nana una ujauzito anakataa, lakini hatimaye kajifungua. Ili linaleta taswira kwamba hata hii issue ya kusema kwamba Nana una mtoto wa Rayvanny anakataa itakuwa ni kweli, kwa sababu kama ujauzito alikuwa anaukana, ujauzito sio kitu cha kujificha, unaonekana. Utauficha una mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, kuanzia wa nne, wa tano huko na kuendelea, labda tu mwenzetu wewe hujajaliwa tumbo, lakini lazima tumbo litatokeza, litaonekana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba wacha tuone mwisho wa siku itakuwaje. Ila kuna watu wengine wamehusisha na ule ufutaji wa posti zote katika Instagram page ya Rayvanny, kwamba aliamua kufuta ili watu wakose ushahidi, posti zake na Nana, sijui comment ambazo alikuwa akicomment au maisha yake ya nyuma ambayo yalitokea, aliamua kufuta. Ingawa kwa upande wa management yake hawajatoa maelezo kwamba kwa nini ameamua kufanya vile, ni kwamba ana clean page yake au kuna sababu ambazo ziko ndani ya management au ni sababu zake binafsi ambazo zimempelekea yeye kuweza kufuta katika Instagram page yake posti zake zote zile. Wale ambao kwa wanawaza kwamba labda anaondoka Wasafi, sidhani, kwa sababu hata Wasafi jana wamempost katika Instagram page yao wakiuliza ni ngoma gani ambayo unaikubali kutoka kwa Rayvanny. Kwa hiyo I think kuna vitu vikubwa ambavyo vinakuja, tusubiri kuviona. Lakini issue ya Rayvanny na Nana imeenda viral sana, kila mmoja amekuwa akizungumza kwa namna tofauti. Swali linakuja, ni nani baba sahihi wa mtoto wa Nana? Je, ni Rayvanny, ni ule bwana wa Nana ambaye tumekuwa tukimuona akimposti, au ni nani ambaye ni baba sahihi wa mtoto wa Rayvanny? Hii inakuja hata kwa Kim Nana. Nakumbuka issue za Kim Nana na T-Boy, mara Diamond mara T-Boy, lakini mtoto amekuwa ni wa T-Boy na anamfanana sura T-Boy kabisa. Kwa hiyo kumbe ni kweli Kim Nana aliachana na Diamond muda akaenda kudate na T-Boy, hatimaye mpaka akabeba ujauzito. Kwa hiyo hata Nana pia atakuwa mtoto ni yule bwana wake mwingine ambaye amekuwa akimposti, kwa sababu unaweza kuwa katika mahusiano na mtu afu ukaenda kuzaa na mtu mwingine ambaye yuko nje ya mahusiano yenu, inakuwa ni mtihani. Lakini wacha tuone kitakachotokea. Yote heri ni wewe tu kuendelea kuwa na sisi. Kwa ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, unafeli bwana, unakosa mambo mazuri na matamu. Bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaku-update taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, bye bye.